Vya kidiplomasia kati ya Kenya na Uingereza vimezidi baada ya Uingereza kutangaza ushauri mpya wa usafiri kwa raia wake kuhusu Kenya. Serikali ya Uingereza sasa imewataka raia wake na wa kigeni kutotembelea maeneo kadhaa nchini, ikitaja uwezekano wa mashambulizi ya kigaidi nchini. Anajiri siku moja tu baada ya Kenya kutoa amri kuwa wageni wanaoingia nchini kutoka Uingereza wakae karantini kwa siku 14 kwa gharama yao binafsi. Musa Salah anatufungulia jamvi.
Serikali za Kenya na Uingereza zimekuwa na vuta ni kuvute za kidiplomasia hivi karibuni kufuatia uamuzi wa Uingereza kusimamisha usafiri wa ndege kutoka Kenya kuingia nchini humo. Malumbano hayo yalianza Ijumaa wiki hii, ubalozi wa Uingereza nchini Kenya ulipotangaza kuwa wasafiri kutoka Kenya au waliokuwa nchini Kenya kwa siku 10 zilizopita hawataruhusiwa kuingia Uingereza kuanzia tarehe 9 Aprili. Ubalozi huo ukitaja kukithiri kwa visa vya maambukizi ya korona nchini kama sababu kuu. Serikali hiyo pia imewataka raia wake wanaosafiri kutoka Kenya na nchi nyingine 37 kuingia katika karantini ya lazima kwa siku 10. Lakini saa chache baadaye, serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Mambo ya Nje ilieleza kughadhabishwa kwake na uamuzi wa serikali ya Uingereza, Kenya ikisema kuwa uamuzi huo utalemaza uhusiano kati ya nchi hizo mbili na kukatiza shughuli za biashara, usafiri, utalii na usalama katika mataifa hayo. Kenya imelaumu mataifa yanayotengeneza chanjo ya korona kama vile Uingereza kwa kudhalilisha mataifa yasiyojiweza. Serikali ya Kenya pia imedai mataifa hayo yamekuwa yakijikusanyia chanjo ya korona na kufananisha hatua ya Uingereza kama ubaguzi wa rangi. Katika kile kinachoonekana kama kulipiza kisasi, Kenya ilitoa masharti mapya kwa wasafiri wanaotoka Uingereza. Katika masharti hayo yatakayoanza rasmi tarehe 9 Aprili, wasafiri wanaotoka au kupitia Uingereza wataingia katika karantini ya lazima kwa siku 14 katika eneo la karantini iliyoidhinishwa na serikali, wasafiri hao wakitakiwa kugharamia shughuli hiyo. Serikali ya Uingereza imetoa ushauri wa usafiri kwa raia wake ikiwaonya dhidi ya kusafiri katika maeneo kadhaa nchini kama vile maeneo yaliyoko kilomita 60 kutoka mpaka wa Kenya na Somalia, maeneo yaliyoko kilomita 15 kutoka pwani na kaunti za Garissa, Lamu na Tana River. Hata hivyo, Uingereza imeonya raia wake dhidi ya kutembelea mabaa, mikahawa na hata maabadi, ikidai kuwa huenda kukawa na shambulizi la kigaidi nchini. Musa Salah, TV47.